Onesimo, mambo vipi?
Yes. Ah, salama boss.
Uko poa?
Kwema kabisa.
Nadhani ule muda umefika sasa eh?
Huu ndio muda wenyewe kabisa.
Tumesubiria kwa muda mrefu na sasa ni muda mwafaka eh?
Hebu tuambie sasa wakulima kile ambacho watakiwa wafanye kuanzia kesho. Leo wamekosa. Kwa nini tena kesho wakose? Vitu vizuri kama hivi.
Kesho wasikose.
Hebu waambie kwanza kilicho.
Ndugu mkulima, tunapenda kukukaribisha kesho siku ya pili. Tunaamini leo siku ya kwanza umekosa kwa sababu tofauti tofauti. Kesho ni siku ya pili ya maonesho ya kilimo ya Nane Nane. Tunakukaribisha kutembelea banda letu la kampuni ya Seedco ili uweze kujionea ubora wa mbegu yetu ya alizeti inayojulikana kama 50 LG 50745. Ndugu mkulima, mbegu hii kesho itakuwepo inauzwa kwenye eneo la banda la Seedco hapa Nzuguni, Dodoma. Onesimo, hebu wape sifa chache za mbegu ya LG 50745 kutoka kampuni ya Seedco Tanzania.
Naam. Mbegu hii bana ni mbegu ambayo inatafutwa sana na wakulima. Na wewe mkulima unaitafuta, usitafute kwenda sehemu nyingine, ni hapa Dodoma Nane Nane. Unaweza kuipata kwa sababu hii mbegu inakupatia mavuno yake gunia 12
Na 2 mpaka 20 za kilo 70 kwa ekari moja.
kwa ekari moja. Na mafuta yake sasa, tuambie Bwana Elia.
Ni kati ya lita 25 mpaka 29 kwa gunia moja ya kilo 70, ikiwa mkulima atakuwa amelima kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo, lakini pia akipata mashine ambayo inakamua mafuta vizuri.
Kabisa.
Lakini Onesimo, kabla tujamaliza, sifa ambayo wakulima wamekuwa wanailalamikia sana kwamba wanapata changamoto kwenye kilimo cha alizeti ni swala zima la mashambulizi ya ndege.
Naam.
Unaona Onesimo, ukiwa mbali kidogo unaweza ukadhani kwamba kwenye shamba hili hakuna vichwa kabisa vya alizeti, lakini ukiangalia vichwa vipo.
Yes.
Unaona Onesimo, waoneshe. Unaona vichwa vipo vimejificha. Tafasiri yake ni kwamba ule uwezo wa kuinama kwa 90% mpaka 100 unapunguza kabisa mashambulizi ya ndege.
Ya ndege
Tunaamini kabisa kwamba hakuna alizeti ambayo haishambuliwi na ndege kwa 100%, lakini LG itashambuliwa kwa asilimia kidogo sana kwa sababu inajificha.
ya uwezo wake wa kuinama.
Onesimo, ndio maana tunasema mavuno bora huanza na mbegu bora.
Naam. Mavuno bora huanza na mbegu bora kutoka kampuni ya Seedco Tanzania Limited.
Karibu sana ndugu mkulima, siku ya pili ya kesho.